Kinywa chako, fungua kinywa chako mbele za Bwana, mwambie namna ambavyo yeye hakuna wa kulinganishwa na yeye.
Yesu.
Ni rehema zake zimekutunza, ni huruma zake zimekuhifadhi, ni mkono wake umekusaidia. Ni wangapi wangetamani kuwepo leo, hawapo, lakini Mungu amekusaidia wewe. Mwadhimishe kwa kinywa chako, mwadhimishe Mungu aliye hai. Fungua kinywa chako mbele za Bwana, mwambie unastahili wewe, umetukuka wewe, hakuna mwingine zaidi yako e Bwana. Tunakuinua peke yako na kuliheshimisha jina lako, kwa kuwa wewe ndiwe Mungu, zaidi yako hakuna kama wewe. Asante kwa ajili ya neema hii, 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 asante kwa ajili ya neema hii. Wewe ni Mungu uliye hai katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu uliye hai katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu uliye hai katika jina la Yesu. Tunakuadhimisha Bwana, tunakuadhimisha Bwana. Jioni ya leo tena tunakuadhimisha peke yako Mungu uliye hai. Asante kwa neema yako, asante kwa kibali chako Bwana, asante kwa mkono wako wenye nguvu, asante kwa uwezo wako, asante kwa nguvu zako katika jina la Yesu aliye hai. Wewe ni Mungu uliye hai, wewe ni Mungu uliye hai, wewe ni Mungu uliye hai. Unastahili peke yako. Ukisema ndio, hakuna mwingine tena awezaye kusema hapana. Asante kwa ajili ya jioni hii, asante kwa ajili ya kibali chako, asante kwa ajili ya mkono wako wenye nguvu, e Bwana, katika jina la Yesu aliye hai. Sifa na heshima ni za kwako na utukufu ni wako peke yako. Mungu uliye hai, jitukuze tena jioni ya leo, jidhihirishe tena saa hii, kwa kuwa ni wewe umetupa muda huu, kwa kuwa ni wewe umetujalia neema hii. Roho Mtakatifu tunakukaribisha, Roho Mtakatifu tunakukaribisha katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai. Ninaomba uketi kwenye uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Maombolezo ile sura ya 3 mstari wa 6. Neno la Mungu linasema, ni vema mtu autarajie wokovu wa Bwana na kumngojea kwa utulivu. Ni vema mtu autarajie wokovu wa Bwana na kumngojea kwa utulivu. Bwana Yesu asifiwe. Fungua Zaburi 37 mstari wa 7. 37 mstari wa 7. 37 mstari wa 7 anasema, ukae kimya mbele za Bwana, nawe umngojee kwa saburi. Usimkasirikie yeye afanikiwaye katika njia yake, wala mtu afanyaye hila. Narudia, anasema ukae kimya mbele za Bwana, nawe umngojee kwa saburi. Usimkasirikie yeye afanikiwaye katika njia yake, wala mtu afanyaye hila. Nimekusomea leo hii mistari miwili ambayo Roho Mtakatifu alikuwa akinihimiza hapa. Katika nyakati tulizo nazo sasa, moja ya kitu ambacho kinashambuliwa sana ni utulivu wako wa ndani. Utulivu wako wa ndani. Na kwa namna ambayo somo ambalo tunajifunza linahitaji sana mtu kuwa na utulivu wa ndani. Utulivu wa ndani. Alafu kuwa na lile tumaini linalompa kumngojea Bwana. Kumngoja Bwana haina maana ukae tu kwamba ninamngoja Bwana. Ndani ya ule utulivu katika roho yako kuna maelekezo binafsi unakuwa unapewa ya namna ya kufanya. Kwa mfano, Roho Mtakatifu anaweza akasema ningoje, lakini ile ningoje ukiwa umekaa katika hali ya utulivu, akakutengenezea mazingira ya kumwabudu Bwana katika roho yako. Unajikuta unaimba nyimbo za kumwabudu yeye na kumtukuza yeye, alafu huombi chochote ila unasikia ndani yako kumtukuza yeye, lakini kumbe ni lugha ya kukwambia ningoje mwanangu, hili jambo ambalo unahitaji maelekezo kutoka kwangu, ningoje. Ndio maana Yesu alipoambia wanafunzi wake, kaeni hapa, kaeni hapa mpaka mtakapopokea uwezo kutoka juu. Akawaambia kaeni hapa mpaka mtakapojazwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atakapoajilia katika nguvu zake, ninyi ndipo mtakapokuwa mashahidi wangu. Wakati Yesu anawaambia kaeni hapa, mumngojee ahadi ya Baba, utaona wale ndugu, wale wanafunzi walipokuwa wamekaa, Biblia inasema walidumu katika moyo mmoja. Jambo la kwanza walikuwa wanafanya ni kusali na kumwimbia Mungu. Lakini kumbuka lugha ambayo Yesu alisema, alisema ningojeni hapa, ngoja hapa, ningoje hapa. Sasa angalia maandiko niliyokusomea, msisitizo wake mkubwa ni juu ya utulivu, utulivu wako kwa Mungu, utulivu wako kwa Mungu. Unapokuwa umekaa kwenye kongamano namna hii, ndani yako unatarajia nini? Kwa sababu maandiko yanasema ni vema mtu autarajie wokovu. Unaweza ukawa unaomba vizuri lakini huna utulivu. Unapokosa utulivu ni kama unaondoa mazingira ya sauti ya Bwana kukujilia kabisa. Mimi nakwambia, unapokosa utulivu ni kama vile unamwambia Bwana, siko tayari kusikia ukisema. Kwa sababu baraka mojawapo ambayo Mungu anampa mwanadamu ni hali ya utulivu ndani yake. Ukisoma kuanzia kitabu cha Mwanzo utaona Mungu akitangaza laana, moja ya kitu kinatokea kwenye maisha ya mtu ni kukosa utulivu. Anakuwa ni mtu ambaye hata akitaka kutulia hivi hatulii, yuko juu juu tu, moyo wake uko juu juu, vitu vinatembea ndani yake kiasi kwamba hana utulivu hata kidogo. Haleluya, watu wa Mungu. Na unaweza ukaona mtu wa namna hii, kama zamani alikuwa akikaa akitulia, haongei ongei sana, utaona saa hii anaongea ongea mpaka yeye mwenyewe anajishtukia kwamba hivi nilikuwa naongea vitu gani? Kwa nini? Kwa sababu hali ya utulivu ikikosekana ndani yako, na hekima ya kujidhibiti pia inakosekana. Kwa utakuwa unafanya vitu haraka haraka, lakini havina matokeo, kwa sababu utulivu wa kukusaidia hekima iweze kukuongoza juu ya kufanya maamuzi na kuongea unakuwa umekosekana ndani. Kwa hiyo unakuwa ni kama vile mtu shabiki ambaye anashabikia kitu ambacho hakijui. Ndio maana saa nyingine watu nawaambia, iwe ni wahudumu, iwe ni waimbaji wa kwaya, iwe ni mtu yoyote mtumishi wa Mungu, unapokuwa kwenye zamu au kwenye madhabahu au mtoto yoyote wa Mungu aliyeokoka ambaye ndani yake anakuwa na tarajio fulani kutoka kwa Bwana, eneo mojawapo, mazingira na tabia mojawapo ambayo Roho Mtakatifu ataidai ndani yako ni tabia ya utulivu mbele za Bwana. Kuna vitu unaweza ukawa umekaa mbele za Mungu unasema, natamani Mungu anitendee haki, anifanyie haki juu ya adui zangu. Mungu anaangalia nidhamu yako ya utulivu wako ulio nao mbele zake na namna ambavyo moyo wako umekaa katika hali ya kumngoja Bwana. Kwa hiyo mtu mwenye utulivu hapotezi muda, ila mtu mwenye utulivu anaukomboa muda, kwa sababu mambo yake atayafanya kwa usmati, atayafanya kwa ubora. Na mtu yoyote aliyeokoka, Biblia inaposema umejaa Roho, eneo mojawapo utakalopimwa ni eneo la excellence, ubora. Kwa eneo mojawapo la kujipima unapokuwa umejaa Roho ni ubora. Sasa ubora haujagi kama muujiza. Ubora unaanza na utulivu ulio nao, namna unavyomsikiliza Mungu kwa utulivu ulio nao na kufanya vitu katika hali ya utulivu, sio haraka haraka tu. Kwa Kwa sababu unaweza ukamwomba Mungu. Fuatilia wale ambao ni waombaji wataelewa. Kuna ajenda unaenda mbele za Mungu, alafu unaanza kuomba, alafu unakuta huna cha kuomba. Sio kwamba wewe sio muombaji, una maneno mengi, lakini ghafla unakuta ndani yako husikii kuongea kitu. Alafu unakaa kimya. Unakaa kimya muda mrefu. Mpaka saa nyingine unaanza kuingiliwa na mashaka. Hivi nilikuja kuomba au kuna tatizo gani limetokea? Kumbe saa hiyo Roho Mtakatifu anakuambia kaa kimya mbele za Bwana. Kaa kimya. Unakaa kimya. Saa umekaa kimya namna hii, umetulia, dakika zinaenda, zinaenda, lisali na katika, umetulia kimya. Umetulia kimya, simu zako zimezimwa. Na hata kama ziko oni, hazipokelewi, ziko umbali mrefu na wewe kabisa. Umekaa kimya, lisali na katika, umekaa kimya kabisa, na mahali pale uondoki. Alafu ghafla unaanza kusikia kwa mbali hali ya mabadiliko ndani ya moyo wako. Unaanza kuona mbona kuna kitu nakisikia ndani. Unasema mwalimu, unasikiaje? Saa nyingine ulikuwa unaona kawaida ndani ya moyo wako, kadri unavyozidi kukaa kimya unaanza kuona kama hali ya moto fulani huko ndani ya moyo inaanza kuibuka kule ndani. Na saa nyingine unaanza kusikia msukumo ambao hukutarajia, unaanza kuibuka kule ndani, unaanza kutengenezeka. Umekaa kimya, ghafla unakuta mtu alikuwa amekaa kimya, machozi yanamtoka, aliyempiga hayupo, lakini kuna lugha zinaanza kuongea ndani ya moyo wake ambazo kinywa chake hakiwezi kuongea. Kwa nini? Kwa sababu amekaa kimya mbele za Bwana. Roho Mtakatifu anaanza kuzalisha ile ibada ndani. Roho Mtakatifu anaanza kuzalisha yale maombi ndani, na ghafla utashangaa machozi yanatoka, lakini hakuna aliyempiga. Kadri dakika zinavyozidi kwenda, ghafla unaweza kama umetembelea hicho chumba, unamkuta mtu analia, analia kabisa, anasema Yesu nisaidie. Hana maneno mengine ya kuomba, lakini kuna lugha moyoni zinaongelewa, na ghafla mahali alipokaa nguvu za Mungu zimemfunika. Saa hiyo Roho Mtakatifu aliyekuambia kaa kimya ameingia mwenyewe kushughulikia kesi inayokuhusu. Problem tulionayo, ujuaji mwingi. Kama mmenielewa nipungie mkono namna hii. Inua mkono wako juu, funika macho yako. Sema, E Roho Mtakatifu. Ukiwa umekaa tu sema, E Roho Mtakatifu, wewe ni mwema sana. Wewe ni mwaminifu sana. Wewe ni mwema sana. Wewe ni mwaminifu sana. Asante kwa jioni ya leo. Asante kwa jioni ya leo. Neno lako linasema nikae kimya mbele za Bwana na nimngojee kwa saburi. E Mungu ria hai, katika jina la Yesu, ufundishe moyo wangu kuwa na utulivu mbele za uso wako. Ufundishe moyo wangu kuwa na utulivu mbele za uso wako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. E Roho Mtakatifu, ninaomba unisaidie, niumbie moyo mpya uliobeba hali ya utulivu mbele zako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ondoa ndani yangu hali ya haraka haraka, hali ya haraka haraka, hali ya haraka haraka, ya kwenda bila mpangilio, ya kwenda bila kutafakari, ya kwenda bila utulivu. Ninakuomba e Bwana, niumbie moyo wa utulivu ninapokuwa mbele zako, ninapokuwa kwenye maombi, ninapokuwa ninasikiliza neno, ninapokuwa peke yangu, niumbie moyo wa utulivu mbele za uso wako kuanzia jioni ya leo, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Ninauleta moyo wangu kwenye madhabahu yako e Bwana jioni ya leo, kwa jina la Yesu. Ninaomba rehema zako juu yangu e Bwana, kwa namna ambayo Nimekuwa sio mtulivu mbele za uso wako, ndani ya uwepo wako. Jioni ya leo ninaomba rehema zako kwa jina la Yesu aliye hai, zinisaidie, ziniumbie hali mpya kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Jiombee dakika moja mwenyewe, jiombee. Fungua kinywa chako. Fungua kinywa cha moyo wako, ombea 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 moyo wako. Mwambie Roho Mtakatifu, nisaidie, nisaidie tena, nisaidie leo, nisaidie kuwa na hali ya utulivu, nisaidie, niongoze. Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Mwambie Roho Mtakatifu, nisaidie, nisaidie Bwana, nisaidie Bwana, nisaidie Bwana, nisaidie Bwana, nisaidie Bwana. Fungua kinywa chako kadiri unavyoomba, kuna mazingira unayatengeneza katika ulimwengu wa roho. Mwambie Roho Mtakatifu nisaidie. Mwambie Roho Mtakatifu nisaidie. Mwambie Roho Mtakatifu nisaidie. Bado sijajua jambo lolote. Nahitaji kufundishwa na wewe, nahitaji kufundishwa na wewe, nahitaji kujifunza kwako. Nisaidie Bwana, nisaidie Bwana. Niko hapa ninangojea wokovu wako. Niko hapa ninangojea neema yako. Niko hapa ninangojea msaada wako. Nisaidie Roho Mtakatifu, nisaidie namna ya kwenda kwa hatua za kwako na kwa mwelekeo wa kwako na kwa uongozi wako, e Bwana, katika jina la Yesu aliye hai. Kamata hatua za fikra zangu na mawazo yangu. Nisaidie, nisaidie ninapokuwa nimekaa mbele za uso wako, ninapoomba mwenyewe nyumbani, ninapokuwa ninatembea njiani, ninapokuwa ninatafakari habari zako, nisaidie kuwa na utulivu wa ndani katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Nifundishe kukaa kimya mbele zako, nifundishe kuwa na utulivu mbele zako, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu aliye hai. Asante Roho Mtakatifu. Hii ni jioni nyingine, sema nasi e Bwana kwa neno lako la uzima, na utupe hatua nyingine jioni ya leo. Tumenyenyekesha mioyo yetu mbele za uso wako kwenye hii madhabahu. Achilia nguvu zako, achilia uweza wako, achilia neema yako e Bwana juu ya kila mmoja, juu ya kila mmoja, ya kumwezesha kuelewa sauti yako inapoongea ndani yake, sauti yako inaponena na moyo wake, sauti yako inapoongea kwenye akili zake, katika jina la Yesu aliye hai. Asante kwa neema hii, asante kwa uaminifu wako, asante kwa nguvu zako, kwa jina la Yesu aliye hai. Amen. Namna ya kushughulikia vyanzo vya sauti inayopambana kuharibu imani yako na maisha yako kiujumla. Nilisema jana, maisha yako yamebeba package ya maisha ya vizazi vingine. Maisha yako. Ndio maana saa nyingine adui anapokuinda wewe, anawatesa wengine. Wewe unafikiri ni wao wanateseka, kumbe ni wewe ndio unayetafutwa. Anaweza akaweka uzinzi na umalaya kwa watoto wako. Unafikiri ni watoto wako wanateseka, kumbe ni wewe ndio unayetafutwa. Kwa nini? Kwa sababu package ya maisha ya watoto wako imebebwa ndani yako. Ndio maana sasa usipokuwa makini namna ya kuyashughulikia maisha yako, maana yake unaangamiza na watu ambao hawana hatia. Kuna maisha ya watu yakiangamia na watu wengine wameangamia. Kwa hiyo kuna vitu ninapokueleza hapa, usipoamua wewe kuwa tayari, kwa sababu Mungu anatoa madarasa kwenye maisha yetu, anakupa hatua kwa hatua. Ninapokuambia maisha yako yamebeba package ya maisha mengine, ukisoma Bible study, ukipitia studies, ukisoma kwenye Biblia utaelewa. Kila mtu kwenye Biblia maisha yake yalibeba maisha ya watu wengine. Kasome. Kasome uone. Na hakubeba tu maisha ya watu wengine, yalibeba maisha ya vizazi vinavyokuja nyuma. Kasome. Yoyote aliyecheza na maisha yake alicheza na kizazi kinachokuja nyuma. Kaangalie.
Unaona mtu akifanya kosa alafu vizazi, wewe unaona Daudi alipendwa sana na Mungu, lakini alipocheza na maisha yake nini kilitokea? Ule uzinzi alioufanya ulisababisha mauti kwenye familia, familia wakaanza kuuana. Ukasababisha Sulemani mwenye hekima asioe mke mmoja, kaoa wanawake wengi, yeye kaenda wanawake mpaka buku. Alafu ukasababisha Sulemani moyo wake ugeuke, usimtumaini Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu pamoja na kupendwa na Mungu, package ya maisha yake kuna vitu haikutunzwa vizuri. Na Mungu kwa sababu ya agano aliloweka, ndio maana akawa anafuatilia ule uzao, angalau awe anatunza mmoja mmoja, lakini wale waliokuwa wanaangukia kwenye bahati mbaya wanapotea na historia inafutika. Anatunzwa, na alikuwa anatunza vile, anatunza mbegu ili angalau aje atokee Kristo baadaye. Lakini waliokuwa wanapita kwenye mlengo mwingine wamefutika. Kasome maandiko, kuna vizazi vilikuwa vinafutika kabisa. Kwa maisha yako yamebeba package. Sasa nikakwambia juu ya malengo, ngoja nimalizie hapa alafu tuende kuomba. Lengo la kwanza moja, nikakwambia kwa nini Mungu anatupa somo la namna hii: kuimarisha na kuilinda imani yako iliyo katika hali ya kushambuliwa. Imani yako ikikwama, maisha yako yamekwama. Imani yako ikidhofika, maisha yako yamedhofika. Imani yako ikiyeyuka, maisha yako yameyeyuka. Narudia tena hii sentence, usije ukafikiri nimekosea. Nasema imani yako ikikwama, maisha yako yamekwama. Imani yako ikiyeyuka, maisha yako yameyeyuka. Ninapozungumza maisha yako, sio kila maisha ni maisha yako. Nazungumza maisha ambayo Mungu alikukusudia. Mbili, kwa nini Roho Mtakatifu anatupa somo hili la kikongamano? Kupata uelewa binafsi, na hapa andika vizuri, kupata uelewa binafsi juu ya mbinu za kibibilia zinazokuwezesha kushinda na kuzima sauti zinazopinga na kutafuta kukuondoa kwenye kusudi la Mungu. Zinazokuwezesha kushinda na kuzizima, zinazokuwezesha kushinda na kuzizima sauti zinazopinga na kutafuta kukuondoa au kuniondoa kwenye kusudi la Mungu. Ukisoma Biblia vizuri utakuja kugundua adui yetu mkubwa sio shetani. Adui yetu mkubwa sio mapepo. Adui yetu mkubwa sio majini wala wachawi. Adui yetu mkubwa wa kanisa, adui mkubwa wa kanisa ni utele wa ujinga. Ndio maana ukisoma kwa mujibu ya shule ya Roho Mtakatifu, darasa maalumu la Roho Mtakatifu, akikufundisha wewe binafsi, eneo mojawapo atakufundisha, atakuonyesha moja ya kitu kinachoangamiza watumishi, kinachoangamiza watoto wa Mungu, kinachoangamiza watu ambao wanatembea na nguvu za Mungu kabisa, alafu kinawaangamiza. Moja ya kitu kinawaangamiza na kuwaharibu sana ni ujinga, utele wa ujinga. Kwa sababu Biblia inazungumza, hawa ni watu wangu, ni miliki yangu, ni watu waliookolewa, ni watu wangu kabisa. Lakini kitakachoangamiza sio pepo wala miungu ya familia yao. Kinachoangamiza ni ujinga. Kukosa maarifa kwa tafsiri nyepesi ni kuwa mjinga. Kama mmenielewa sema amina. Ujinga. Unasema, kwa sababu hata kilichomshusha shetani, nikuulize swali. Wewe ukifanya studies ya kina, ukiuliza kilichomshusha shetani, najua kila mtu atasema cha kwanza ni kiburi, si ndio? Unauliza kiburi kilipita kwenye mlango gani? Ukisikia mtu ana kiburi, unajiuliza jambo la kwanza lililosababisha awe na kiburi ni nini? Yaani jambo la kwanza lililosababisha awe na kiburi ni kitu gani? Ujinga. Kwa sababu shetani alikuwa mjinga kiasi kwamba akafikiri kwa namna ambavyo na yeye malaika wenzake wanamuheshimu katika nafasi ambayo Mungu amempa, akafikiri yeye anaweza kufanana na Mungu. Na kitu kingine, ujinga wa kutokumjua Mungu. Akafikiri Mungu anamjua kwa kuwa anakaa karibu naye, akafikiri anamjua. Kwa hiyo kwa kuwa anamjua, akaanza kutengeneza na mazingira kwamba huyu ninayemjua naweza kumpindua. Akapinduka. Ujinga tu. Unampinduaje Mungu aliyekufinyanga wewe, kakuumba kwa uzuri, kaweka vinanda ndani yako, unampinduaje?
Anakuja kuanza kuelewa, alishashushwa, alishaondolewa. Akaanza kumwonea tena mwanadamu wivu. Sitakubali mtu apewe kipaumbele nilichokuwa nacho kwa Mungu. Nitaharibu kila kitu ambacho Mungu anakifurahia. Ndio akaanza vita. Alafu Mungu anamtazama tu. Kwa sababu hata alipotaka kupindua, Mungu hakupigana naye. Hawezi kupigana na kakiumbe aliko kaumba. Akaamua kutafuta kiumbe mwingine aliyemuumba. We malaika Mikael, piganeni na ndugu yenu huyo, ameleta usumbufu. Akashushwa. Na unafikiri, unasema mwalimu, inawezekana huyu mtu hakuwa na nguvu. Anawezaje kukosa nguvu kama alishawishi theluthi ya malaika? Theluthi, unajua, 1/3 ya malaika wa mbinguni. Unaelewa maana ya 1/3? Mamilioni ya malaika wakashawishiwa, alafu wakashushwa chini. Maana yake unagundua tena, Biblia inasema Mungu alimuumba kwa uzuri wa ajabu. Na unajua Mungu aliweka mpaka moto ndani ya hiki kiumbe. Kwa nini? Ndio maana yeye alikuwa akikaa katikati ya Mungu na malaika wenzake, akikaa hivi mbele za Mungu, ule moto wa utukufu wa Mungu unapozibuka namna hii. Ndio maana na majina mengine anaitwa kerubi. Alikuwa anawafunika malaika wenzake, ule moto usije ukawagusa. Ndio maana saa nyingine anaitwa kuhani, anasimama kati ya malaika wenzake. Yaani sifa zikipigwa zinapita kwake, alafu anazichuja, alafu yeye ndiye anazimodify, zinaenda mbele za Mungu zikiwa pure. Unafikiri alikuwa kiumbe wa kawaida? Ndio maana akaitwa Lucifer. Ndio maana hata kipawa cha kuimba hakunyang'anywa nacho. Ndio maana ameshuka nacho mpaka huko chini. Ndio maana watu wasiotaka kumwimbia Mungu wakitaka nguvu, akienda kule anawapa nguvu ya kufanya nini? Ya vipawa vya uimbaji. Mungu kakupa kipawa, lakini adui anaweza kakiongezea nguvu. Anawapa nguvu, ila wanaingia mkataba. Mnanielewa ninachosema? Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo ujinga. Sasa tunaposema kupata uelewa binafsi, maana yake ni kutoka kwenye ujinga binafsi wa kutojua mbinu za kibibilia. Kupata uelewa binafsi juu ya mbinu za kibibilia zinazokuwezesha kushinda na kuzima sauti zinazopinga na kutafuta kukuondoa kwenye kusudi la Mungu. Hili ndio lengo la pili. Kwa Roho Mtakatifu anapokuletea hili kongamano, kuna mbinu za kibibilia atakupa. Kwa sababu moja ya vitu ambavyo watu wengi wamepingwa kwenye makusudi ya Mungu ni sauti zilizotembea ndani yao. Na kwa sababu wengine wanahangaika na sauti mpaka saizi utasikia mtu anasema naangusha ngome, si ndio? Navunja ngome ya nini? Ya mawazo. Alafu muulize swali, tangu umeanza kuvunja hiyo ngome ilidondoka sasa? Utasikia zikidondokaga mwalimu zinainuka tena. Ukishaona kuna kitu na kivunja kinainuka tena, maana yake kina chanzo. Usiendelee kupigana nacho tena. Anasema kuna saa naweza nikaa nimetulia hivi mawazo yakanijia. Fanye. Yeye anafikiri ni mawazo, kumbe ni sauti inayokuja kwa njia ya mawazo. Kwa sababu sauti inayokuja kwa njia ya mawazo inakuja ni two ways. Njia ya kwanza inakuja kwa njia mbili. Njia ya kwanza inaweza ikaja kama picha. Mtu amekaa hivi anaiona kama picha kwenye mawazo yake. Anaona kama picha. Anasema kuna picha ninayo. Yeye anafikiri ni yeye, kumbe ni sauti imekuja kwa njia ya mawazo. Alafu inaanza kumdanganya kwamba unaona hiki kitu kinavyovutia, ukifanya hivi utafika hapa, ukifanya hivi utafika hapa. Na sauti ya pili inayokuja kwa njia ya mawazo inakuja kama maneno yanayotembea, hayana picha, ila yanatembea tu ndani yako. Unasikia yale maneno. Sasa usipokuwa na uelewa binafsi wa mbinu za kibibilia, namna ya kushinda hizo sauti na kuzizima kabisa, ili zisiwe na uwezo wa kukuondoa kwenye kusudi wala kukupinga usiishi kwenye kusudi. Kuna watu wengine anakuambia mimi nasikiaga kabisa Mungu akinipa msukumo, lakini kile ambacho Mungu ananipa msukumo nashindwa kukifanya. Unamuuliza why unashindwa kukifanya? Kwa sababu kuna sauti nyingine ambazo zinapingana naye kule ndani. Mungu anamuongoza hiki, nyingine zinakuja zinamwambia twende huko. Mungu anamwambia hivi, nyingine zinakuja zinamwambia geuka hivi. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa kuwa nimezungumza issue ya mawazo, fungua Wakorinto wa pili. Namalizia hapo. Wakorinto wa pili sura ya 10. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 hadi wa 4. Maandiko yanasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, Hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka. Narudia hapa, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Sasa sikiliza mtu wa Mungu. Ukisoma hapa anasema ijapokuwa tunaenenda katika mwili, lakini silaha zetu za vita vyetu si za mwili, maana yake ni za kiroho. Alafu anasema kitu cha ajabu, anasema hivi, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya nini? Ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Ngome ni kitu kilichojengwa au ni ukuta uliojengwa ili kuzuia kitu kingine cha nje kisiingie ndani na cha ndani kisitoke nje. Na ili cha ndani kitoke nje na cha nje kiingie ndani, lazima ile ngome ipasuke kwanza, idondoke. Sasa angalia, alafu anazungumza tukiangusha mawazo. Sema tukiangusha mawazo. Anazungumza tukiangusha mawazo na kila kitu kijiinuacho, kilichoinuka, kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Maana yake kuna elimu ya Mungu, yani shule ya Mungu kabisa. Mungu anakufundisha, lakini kuna kitu kinainuka juu ya hiyo elimu. Kufanya nini? Kuizuia ile elimu isilete matokeo ya maarifa yaliyobebwa ndani yake. Kwa sababu elimu lengo lake ni kuleta maarifa. Sasa kuzuia ile elimu, kuzuia ule mchakato wa elimu ya ufalme wa Mungu isilete matokeo ya maarifa yaliyobebwa ndani yake. Na hapa ndipo unasikia mtu anakwambia nimehudhuria semina mwalimu zaidi ya semina 30 mpaka sasa. Alafu anaweza akakuletea notebook akakwambia watumishi wazuri ambao wamepita kufundisha semina hizo na amehudhuria. Alafu cheki maisha yake, cheki kiwango cha maarifa alionayo. Kwa nini? Kwa sababu kila alipokuwa anajifunza elimu ya Mungu, kuna kitu kinainuka juu ya elimu, juu ya elimu, kwa sababu elimu ya Mungu ni mfumo wa kusafirisha maarifa ya Mungu kuja kwa mtu anayepokea ile elimu. Ndio maana kwenye mfumo wa kusafirisha knowledge of God, maarifa ya Mungu, kusafirisha hekima ya Mungu. Watu wanajua hekima inakuja tu. Okay, Biblia inasema mtu akipungukiwa na hekima aombe. Biblia haisemi mtu akiwa hana kabisa. Akiwa hana hekima kabisa afanyeje? Ukisoma maandiko kwenye Waebrania, Biblia inasema Musa akafundishwa hekima zote za Wamisri, akafundishwa, akafundishwa, akafundishwa. Kwa lugha nyingine, alipewa elimu, elimu ambayo ilitumika kama mfumo wa kusafirisha hekima ya Wamisri kumwingia Musa. Mungu ndiye mwanzilishi wa elimu, elimu ambayo anasafirisha maarifa yake, hekima yake kumwingia nani? Kumwingia yule mtu anayepokea. Ndio maana Biblia inasema apendaye mafundisho hupenda maarifa. Kwa lugha nyingine, mtu anapokuwa mvivu anasema mimi kukaa, yani najifunza, nimekaa kwenye kiti, mimi siwezagi kabisa. Yani mwalimu aseme tu wale wenye shida tunahitaji maombi, tuombee, tufanye hivi, hapo ndio mimi utanikuta. Yani napenda zile fire fire, napenda ule moto mwalimu akianzaga, sasa ni saa ya fire, sasa ni saa ya kupindua, sasa ni saa ya kuvunja, sasa ni saa ya kuangusha. Anasema hapo ndio mahali pangu. Sikiliza Bwana, hekima ya kiungu.
Maarifa ya kiungu yanasafiri kwenye mfumo unaoitwa mafundisho, unaoitwa elimu ya Mungu, unaoitwa elimu, elimu, elimu. Elimu ni mfumo unaopitisha maarifa. Ndio maana sasa ili adui kupambana na wewe usipokee huo mfumo, anainua kingine ambacho ndani yako kitakuwa na sauti ya kuzuia ule mfumo usiingie. Ule mfumo usiingie. Hivi unafikiri kwa nini kanisa la mwanzo lilikuwa na nguvu? Kasome maandiko. Ukisoma maandiko lilikuwa linaweza likaweka mafundisho. Paulo kuna sehemu anasema alikaa miaka 3. Si mmesomaga maandiko watu wa Mungu? Uliza miaka 3, anasema nimekaa miaka 3 kwenu nikiwafundisha usiku na mchana. Umewahi kuhudhuria darasa la miaka 3? Yaani miaka 3 unakaa kwenye semina. Yaani kama hivi sio tunajifunza hivi. Tunaenda miaka 3. Yaani wewe unakuja unakaa hivi, unasikiliza we. Alafu tunakwambia saa hizi ni saa 2 sasa tule chakula. Saa 3 tunaingia tena. Unasikiliza we mpaka saa 7 unalala. Asubuhi unaenda kwenye shughuli zako. Saa 8 uko hapa. Muulize jirani yako, miaka 3 unaweza? Alafu utasikia Mungu, nataka yale maarifa ambayo watoto wako kwenye Matendo ya Mitume walitembea nayo. Alafu unasema mwalimu, labda wale hawakuwa busy, hawakuwa na familia. Walikuwa na familia, kasome. Unasema walikuwa hawana kazi za kufanya. Biblia inasema wenye cheo wala sio wachache wakaamini. Wenye cheo. Tena Biblia inasema wanawake na wanaume wenye cheo. Unaelewa maana yake? Biblia ikisema wenye cheo, ujue watu walikuwa na vyeo bwana. Watu walikuwa na vyeo. Biblia inazungumzaje? Wenye cheo. Kasome. Kasome kwenye mji wa Korinto, utaona wafanyabiashara wakiamini kabisa. Kasome kwenye mji wa Efeso, utaona wafanyabiashara waliotegemea miungu. Tena wengine walikuwa wameingia hadi mradi wa kujenga hekalu la Mungu anaitwa Artemi. Wanachonga wafanyabiashara, wanachonga vile vifaa vya kidhahabu, wanapeleka. Wafanyabiashara wameingia mradi wa kuchonga vitu vya madhabahuni. Kwa hiyo wanapata fedha kupitia miungu, kuchongea miungu. Alafu Paulo anaenda kuhubiri injili ya kwamba hiyo miungu waachane nayo. Unafikiri wafanyabiashara ilikuwa rahisi kuelewa? Akaenda kwenye mji mmoja wa Efeso, wakati anawahubiria hivi, watu walileta vitabu mpaka vya kichawi. Kichawi, vitabu. Unaleta mchezo nini? Ndio maana kuna vitu anaviweka. Umeona, cha kwanza ni mawazo. Kuna mawazo, lakini kuna kitu kilichoinuka, kitu kijiinuacho. Maana yake kila, anasema kila kitu. Ukisoma Biblia, anything can be an idea, anything can be a voice, anything can be a group of people. Yani anything maana yake inaweza ikawa mawazo, anything inaweza ikawa vitu, anything inaweza ikawa masauti, anything inaweza ikawa makundi ya watu. Kwa sababu saa nyingine Mungu atatumia marafiki ili kunyang'anya, shetani atatumia marafiki ili kunyang'anya muda wako na Mungu. Saa unataka kukaa ujifunze, ndio unasikia simu zinaita, tuna ajenda shoga yetu, tuna ajenda shoga yetu, shoga shoga shoga. Sasa kwa kumaliza, andika hili lingine, andika kukuwezesha kuwa na uwezo wa kutambua hila za adui au hila za shetani zinazotumia sauti au zilizofichwa ndani ya sauti. Kuwa na uwezo wa kutambua hila za shetani zilizofichwa ndani ya sauti. Na nitakapokuwa naongea kesho, kabla tujaingia kwenye maombi, utanielewa vizuri sana kwa nini mwalimu ameongea hivi. Utaelewa. Utaelewa. Kuwa na uwezo wa kutambua hila za shetani zilizofichwa ndani ya sauti. Kwa sababu wengine kinachoangamiza ni hila zilizofichwa ndani ya sauti. Unajua hila yenyewe ni siri kubwa. Ukisikia mtu anasema hila, hila maana yake ni mpango muovu uliofichwa, uliovishwa vazi la wema au vazi zuri. Yaani unaona jambo mtu anaongea, unafikiri anaongea jambo jema, yaani huyu mtu ni mwema, kumbe maneno yote anaongea ni hila tu za kukukamata nafsi yako. Hila ni mpango muovu uliovishwa vazi la wema. Hila.
Kwa hiyo kuwa na uwezo wa kutambua hila. Fikiria mpango mwovu uliofichwa vazi la wema, lakini uliofichwa ndani ya sauti. Kwa mfano, shetani akitaka kudanganya wewe umeokoka, unaomba sana, unafikia atafanyeje? Akija na mapembe atakudanganya wewe. Utaona malaika anatokea na mwanga. Unasema wow, malaika amenijilia jamani. Akaniambia. Akakwambiaje? Akaniambia, yani mama yako huyo ndio mchawi mkubwa, atakuua, usije ukasubutu hata akifa kwenda kumzika. Kwa kuanzia leo huo msaada uliokuwa unampa usimpe huyo mama yako. Alafu unasema yani mama yangu kumbe ndio mchawi mkubwa. Ha, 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 ha. Kuanzia leo. Kuanzia leo sitakaa nimpelekee kitenge kwa sababu ndio mchawi. Sitakaa nifanye, yani mama yako wewe aliyekuweka tumboni, hata kama akiwa mganga wa kienyeji, ni mama yako, hauna mama mwingine. Hata akiwa mganga Lumanzila, ni mama yako. Mungu atakupa hekima ya kuishi naye na kumwonyesha upendo, na vitu anavyofanya visiwe na nguvu kwako, lakini haibadiliki kuwa mama yako. Mnanielewa kitu ninachozungumza? Nakwambia hivi kwa sababu nimekutana na kesi nyingi. Kwa sababu mwingine kweli unakuta mama yake ni mchawi na mama yake ana kundi linatafuta mtoto wake, na nilimkuta na walichomfanya yule mtoto wake, wamepiga mikono yake, hawezi kufanya chochote, alafu wanamfanya usiku akilala aumwe. Lakini unaelewa, akasema mimi namchukia mama sana. Nikasema hapo ndio uliofeli, ndipo ulipofeli, ndio maana wanakupiga na unaumwa. Huwezi kumchukia mama, usimchukie. Chukia roho iliyoko ndani ya mama, lakini mama usimchukie. Huyo huyo unayemuona mganga wa kienyeji ndiye alichukua mimba miezi 9. Huyo huyo unayemuona anatumikishwa na adui ndiye alikunyonyesha maziwa wewe kabisa. Ndiye amekufanya wewe uwe wewe. Ndiye aliyebeba dhamana. Yaani huyo huyo unayemuona mchawi ndiye aliaminiwa na Mungu kwamba akuzae kiumbe kinaitwa wewe. Na ukatokeza una macho yanaona, ukatokeza una mwili, ukatokeza ukakua, ukasoma, ukawa mwingine mpaka ukaanza kuwa mfanyabiashara. Mama huyo huyo ambaye hata darasa hakwenda ndiye aliyekuzaa wewe. Huyo huyo ambaye ni mganga ndiye aliyekuzaa wewe. Shida sio yeye, shida ni ule uganga. Usimchukie yeye, chukia ule uganga. Usipambane na yeye, pambana na ile roho. Kuna mtu ananielewa ninachosema? Kuna mtu ananielewa ninachosema? Kuna mtu ananielewa ninachosema? Ndio maana angalia mahali pengine, wengine hapa sijui unasikia Mungu anakuambia Mungu ameniita kuwa mwanasiasa. Sikiliza, utakaa kwenye siasa utakutana na wachawi kwenye vikao vya kisiasa. Sasa usije ukafikiri Mungu anasema wewe umebeba tu maombi ya wachawi wote, kwa hiyo unataka uwe wanasiasa wote. Na nataka kuna wakati ukiingia kwenye mifumo kama hiyo hutaki kuua wote, unawauaje wakati na wao wanahitaji msaada wako? Danieli hakuwaua. Danieli alichofanya, alimjua Mungu wake, afu Mungu kamweka, kaenda kuwa kiongozi, wachawi wako chini yake. Yani wachawi Biblia inasema kawa kiongozi wa wachawi na wenye hekima ili wamsikilize. Kwa wakiitisha vikao, wachawi wamekaa pale, wametoka kuloga jana, afu wanamwambia Danieli, tunakusikiliza. Umewahi kujiuliza unakuwa waziri mkuu, alafu unaitisha vikao, alafu na machifu nao wanatakiwa waje, alafu wewe umeokoka unanena kwa lugha rimandara baba, unafanyeje? Nauliza unafanyeje? Nauliza nyewe wafanya biashara, mkikaaga vikao vya kifanya biashara, mnakaa wote wakina haleluya haleluya, mnakaa na watu gani? Mwingine katoa mtoto wake wa kumzaa, mwingine juzi katoka, alafu anakusalimia kwenye kikao, mpendwa, habari ya leo, unatoa na mkono. Unafanyeje sasa? Yaani mtu anakuwaza akutafune nyama, alafu wewe ndio umekaa kwenye kikao unamsikiliza. Unafanyaje? Ndio maana kuna knowledge lazima uwe nayo ambayo Mungu atakuwa na operate na wewe mara 100 zaidi ya wachawi, kiasi kwamba hata ukikaa katikati yao, mikono yao badala ya kukudhuru wewe inatumika kukusaidia wewe kwenda mbele. Sijui unanielewa ninachosema? Kama unanielewa sema amina. Kuna mtu ananielewa hapa? Kama unanielewa sema amen. Kabisa. Katikati yao unakaa, Katikati ya nyinyi ni kama kondoo katikati ya umbwa mwitu. Unakaa kama kondoo katikati ya umbwa mwitu. Watu wanawaza wakufyonze damu, wanakutana na damu iliyochanganyikana na damu ya Yesu. Kabla hawajaifyonza, wanaposema tuitazame DNA, wanapotazama namna hii wanasema damu zote tumekunywa, lakini ya huyu mfanyabiashara huyu tukinywa tunapotea vizazi vyote. Wanaanza kukulinda, wanaambizana msijaribu huyu, huyu sio wa kujaribu huyu, tutaondoka. Haleluya! Kama unanielewa sema amina. Kama unanielewa sema amen. La sivyo hatutapata watoto wa Mungu ambao ni wanasiasa, hatutawapata. Hatutapata watoto wa Mungu mabilionea na matilionea, kwa sababu tutakuwa na imani kwamba ili uwe na fedha nyingi lazima uwe na ushetani. Hatutapata watoto wa Mungu wenye makampuni na makampuni. Hatutapata matop 10 matajiri, yani matajiri 10 bora ambao ni watoto wa Mungu Tanzania, kwamba hata sisi tunajivunia kwamba unaona wale matajiri 10 bora, yule pale Mkristo wa KKKT, yule pale Mkristo sijui wa TAG, yule pale Mkristo wa Moravian, yule pale tena hawa ndugu hao ni watu wa cha Mungu kweli kweli, lakini billionaires hatutawapata. Ndio maana angalia wewe ukikwama tu kidogo, huwazi kwanza maarifa, unawaza tu uchawi peke yake. Hawa ni wachawi tu, hawa ni wachawi. Kumbe na wengine ni ujinga tu umeingia ndani yako. Wangapi wananielewa ninachosema? Unanielewa ninachosema? Unanielewa ninachosema? Kwa sababu kuna vitu tunavyoviogopa vilipaswa kutuogopa, lakini sisi tunaviogopa. Kuna vitu tunaviheshimu vilipaswa kutuheshimu, lakini sisi tunaviheshimu. Kuna vitu tunavinyenyekea vilipaswa kutunyenyekea. Na kwa taarifa yako, kama unataka kuwa bilionea, kama unataka kuwa tajiri, Mungu hata kuingiza kwenye ardhi ambayo ilishatakaswa. Atakupeleka mahali ambapo madhabahu za miungu zimechachamaa, alafu anakuambia huu ndio urithi wako. Kawauliza taifa la Israeli, Kanaani ilikuwa imeinuliwa madhabahu kila mahali. Ilikuwa na madhabahu, watu wanakula mpaka nyama za watu. Watu wanatoa kafara, wanawapitisha watoto wao kwenye moto, wanawatoa kwa waganga wa kienyeji. Alafu Mungu anasema hapo hapo ndipo ninapowapa. Alafu anasema Mungu, nataka unipe mahali ambapo hapana wachawi. We. Hakuna. Mali zote unazoziona wewe zimefichwa mahali pa giza. Kwa lazima uingie katikati yao. Ay, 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 ay. Kuna mtu ananielewa ninachosema? Na kueleza tena, vitu vyote unavyofikiri wewe vimefichwa mahali gani? Pagiza. La sivyo tutakosa watu waliookoka wanaomiliki migodi ya dhahabu. Tutaendelea kusema tu migodi. Unajua mgodi wewe? Lazima ukaoge kwa mganga. We unajificha katikati yao. Alafu anakuta na Mkristo anayesema raba shanda raba karabasia, amemiliki mgodi katikati yao na unatema dhahabu. Sasa angalia Wakristo wetu hao. Mnawaza tu maduka ya nguo, hamtaki kuwaza na kumiliki migodi. Nitafutia watu wanaofanya biashara nyingi kubwa hizo za mabasi. Usije ukafikiri ni mabasi tu. Yale mabasi ni kutangaza jina, wana migodi. Simama kwa miguu yako. Mwalimu, umemaliza? Nimemaliza. Jina la Yesu libarikiwe. Nyanyua mikono yako, funika macho yako, funika macho yako. Mimi namtamani Mungu sana. Natamani Mungu sana. Kuna saa nikijifunza vitu humu nasema Mungu, kwani sisi ni kizazi kipi sasa? Kama hawa uliwatunza katikati ya maadui na hawakudhurika. Wengine hata walipotupwa kwenye mashimo ya simba wenye njaa kali, simba hawakuwadhuru. Wengine walitupwa kwenye misitu yenye wanyama wakali, wanyama hawakuwafanya chochote. Wengine walikaa katikati ya wachawi na miungu ya kutisha, lakini maisha yao hayakuharibiwa. Walikuwa salama salimini. Huyu Mungu amebadilika leo? Huyo Mungu amebadilika? Hajabadilika. Namtamani huyo Mungu. Na mimi nakuombea jioni ya leo, neema hii iende na wewe. Zile hofu ulizokuwa nazo usiwe nazo tena kabisa. Moyo wako uhuike, uhuishwe.
Na usiku wa leo uwe mtakatifu kwako, na umwone Mungu akikutokea na kukusaidia hata katikati ya jangwa na mapito na machozi mengi. Uone Mungu akikuonyesha kwamba sasa nimekujilia tena, nataka nifanye mambo ambayo kila atakayeona aseme ni Mungu nimekujilia wewe. Natamani, namtamani Mungu hivyo, namtamani Mungu. Sema e Mungu uliye hai. Paza sauti yako, sema e Mungu uliye hai, katika jina la Yesu. Asante kwa neema hii, asante kwa jioni ya leo, asante kwa jioni ya leo. Ninakuinulia mikono wewe peke yako, maana sina Mungu mwingine mwenye uwezo na nguvu kama ulivyo wewe, e Bwana, katika jina la Yesu aliye hai. Ni jioni ya pekee leo, umesema nami Roho Mtakatifu, umeongea nami e Bwana, unajua hali niliyo nayo na namna ambavyo kuna mambo nimeyatelekeza, nikisema sitaweza, nikisema siyawezi, lakini e Bwana, asante kwa neno lako, nami ninatambua uko mfumo unaopitishaga hekima yako na maarifa yako ili yapate kunijilia. Ninaomba neema yako ya kuniwezesha kupokea huo mfumo wa elimu yako e Bwana, ambao ndani yake umebeba mafundisho, ambao ndani yake umebeba hekima, ambao ndani yake umebeba akili, ambao ndani yake umebeba hekima na maarifa ya kiungu. E Bwana, si ni wewe umesema nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, njia utakayoiendea, njia utakayoiendea, na ukasema kwa neno lako ya kwamba utanishauri jicho lako likinitazama, na neno lako linasema sawa sawa, e Bwana, na Isaya 48 mstari wa 17 unasema wewe ni Bwana mtakatifu wa Israeli, wewe ni Mungu Mwokozi wangu, unifundishaye ili nipate faida. E Mungu uliye hai, maarifa yako yamebeba uzima, yamebeba faida, yamebeba neema, yamebeba nguvu, yamebeba uhai, yamebeba viwango vya kimaisha. Roho Mtakatifu, jioni ya leo ninaomba e Bwana, kuanzia sasa nijalie hiyo nguvu ya kuniwezesha kupokea maarifa, kupokea huu mfumo wa elimu yako katika jina la Yesu. Nipe neema ya kukaa darasani katika jina la Yesu. Nipe neema ya kukutana na wewe kama mwalimu, kama mwalimu uliye mwalimu zaidi ya walimu, unayejua yote, unayeelewa yote, unayefundisha yote, una uwezo wa kunifundisha habari za kiroho, habari za kifamilia, habari za kiuchumi, habari za kimaisha, habari zote. Wewe unao uwezo wa kufundisha. Wewe ni zaidi ya maprofesa, wewe ni zaidi ya wahubiri, wewe ni zaidi ya manabii, wewe ni zaidi ya walimu wa neno, wewe ni zaidi ya wachungaji, wewe ni zaidi ya mwalimu yoyote. E Bwana, ninaomba neema yako iwe juu yangu kuanzia jioni ya leo. Zile hofu zote, hofu zote za kushindwa, hofu zote za mkwamo, hofu zote za kimauti, hofu zote za aibu, hofu zote za kujiona duni, kuanzia leo Kuanzia jioni ya leo, hofu zote za kuogopa mashetani, kuogopa miungu, kuogopa wachawi, kuogopa Freemason, kuogopa Freemason, kuogopa Freemason, kuogopa Illuminati, kuogopa ushetani, kuliogopa giza, hofu zote jioni ya leo ninazishusha kwenye madhabahu, sitaondoka nazo kuanzia sasa. Hofu zote na vitisho vyote walivyosema kwa njia ya ndoto, na kila wanaonijilia kwa ndoto wakijinasibu ya kwamba wana nguvu kuliko mimi, kuanzia sasa Baba, niko tayari, nijenge kwa neno lako, niwe imara, niwe na nguvu, niwe jasiri. Ninakataa hofu, ninakataa mashaka, ninakataa udhaifu, ninakataa unyonge, ninakataa kuwa chini, ninakataa kuwa chini, ninakataa kuwa chini, ninakataa udhaifu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Usiwe dhaifu, usiogope. Hata katikati ya simba wenye njaa kali, wewe utakuwa salama. Wewe ni wakuwa salama. Hata katikati ya wachawi, wewe ni wakuwa salama. You are untouchable. Wewe sio wa kuguswa. Kando robo sandara pakora basaya risandara pakora. Watapigana na wewe, lakini wewe sio wa kushindwa. Ulishashinda tangu msalabani, ulishashinda tangu Yesu aliposhinda, ulishashinda tangu Yesu aliposhinda, ulishashinda wewe. Kando robo sandara pakora basaya risandara pakora basia rimandara basanda rindorobo sandaya rikandarabasa kandoriadarabasaka. Kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu. Endelea, endelea, endelea. Shinda. Yesu alishinda. Mauti haina nafasi, wala kuzimu haina nguvu, haina nguvu juu yako, haina nguvu, kwa sababu Yesu alishinda. Nasema Yesu alishinda. Nasema Yesu alishinda. Kuzimu inajua kwamba Yesu alishinda, alishinda. Ulishashinda wewe tangu Yesu aliposhinda, na wewe ulishinda, kwa sababu alishinda kwa ajili yako, sio kwa ajili ya mwingine. Miungu haina sauti kwenye maisha yako. Funika macho yako. Ninamuona Mungu aliye hai, ninaziona rehema zake. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Kuanzia tarehe ya leo, kuanzia leo hivi, kuanzia leo hivi, hakuna kufika mwisho. Nafungua njia mpya, nafungua malango mapya kwenye maisha yako. In Jesus. Na iwe kwenye maisha yako, na iwe mtumishi, na iwe lango jipya linafunguka. Bwana ilete amani, Bwana alete njia mpya, Bwana alete njia mpya. Yes, in Jesus name, Jesus name. Pokea mama, Mungu ni mwaminifu. Umefika mwisho, lakini hapo ndio Mungu anaanzia. In the mighty name of Jesus, in Jesus name. Hakuna mlima usioweza kusikia sauti ya Mungu. Hakuna mlima, hakuna mlima, hakuna jambo la kumshinda Bwana. In Jesus name. Jesus. Kalenda mpya ya Mungu ianze kwenye maisha yako. Kalenda mpya. Jesus. Nimekuombea, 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 nimekuombea. Hapo ulipofika mwisho, Bwana anafungua mlango. Jesus. The mighty name of Jesus. Kuanzia leo mama, pokea uwezo, pokea neema, pokea neema. Bwana anafungua mlango hapo.
Kama vile Haji alikuwa amekata tamaa kabisa, Bwana akamfungua macho aone kisima cha yeye amuonaye. Ndivyo Bwana anafanyaga katikati ya jangwa lisilokuwa na maji. Bwana alileta kisima. In the name of Jesus, kwa jina la Yesu aliye hai, Bwana akufanyie mlango, Bwana akufungue tena, Bwana akufanyie mlango. In Jesus name. Sogea, sogea, sogea mtumishi. In Jesus name. In Jesus name. Hapo unaposema nimefika mwisho, sikia neno la Bwana. Hautatembea wewe. Mungu alimkuta Israeli jangwani, akambeba kwenye mbawa zake. Mungu alimkuta Israeli kwenye jangwa, akambeba kwa mbawa zake. Huyu Mungu anayefanyaga haya ndiyo yule yule.